Karibu mtazamaji na msikilizaji kwenye kipindi cha Ushuhuda. Mbele yetu hapa tunaye mgeni ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa, ushuhuda mzuri ambao hakika utatujenga, utatubariki iwapo utaamua kuchagua kufuatilia mpaka mwisho, kuna kitu ambacho utakipata. Nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri na mgeni wetu yuko hapa, atajitambulisha kwa majina yake, tutamsikia na moja kwa moja tutaendelea na ushuhuda wetu. Mgeni wetu, karibu sana, uanze tukutambue kwa majina yako na tuende kwenye ushuhuda. Karibu.
Asante, nashukuru.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Jacob James, natokea Uyui Tabora ya maeneo ya Kigwa. Nipo katika kanisa, nasali kanisa la FPCT Shiro. Nawakaribisha sana ndugu wapenzi watazamaji na pia ambao wanaonisikiliza. Napenda kuwakaribisha katika kusikiliza huu ushuhuda, na nina ushuhuda ambao unaoweza kukufundisha na pia unaoweza kukufungua kadi jinsi unavyosumbuka na katika maisha. Itaanza na jinsi nilivyopitia, maana historia yangu ya maisha. Kipindi kile mimi bado sijaokoka, nilikuwa na hali ambayo ilikuwa ni hali mbaya sana. Ila pale nilipookoka, baada ya kuokoka maisha yangu yakabadilika. Mimi ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Nzega, na pia nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeokoka 2017, na katika kuokoka kwangu kulikuwa na changamoto katika maisha. Changamoto ambayo niliyoipitia hadi ikanifanya nikaokoka 2012 mwezi wa 7 niliugua ghafla. Niliugua mguu kuparalyze pamoja na mkono. Nilikuwa na maumivu makali sana. Hiyo hali nilichukua kama muda takriban kama miaka 4 hivi. Nilitumia mali nyingi sana kwa ajili ya kutafuta uhai na kwa ajili ya kuokoa hali ya afya yangu, lakini sikufanikiwa. Nimeenda kwa waganga, nimezunguka hapa na pale, lakini sikufanikiwa. Na nipo naishi na mama yangu mzazi, baba yangu ashafariki. Na katika hiyo hali ilinichukua sana mama yangu hadi akawa na analia sana, kwa sababu kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Maana yake kwamba ilifika mwisho sasa akawa analia, hana pa kuangalia, akiniangalia mimi hali yangu inazidi kuwa tete. Na pia nakumbuka kama 2016 mwezi wa 12 niliugua, japokuwa nilikuwa kwenye hali hiyo hiyo ya ugonjwa, niliugua tena kitofauti. Nilishtuka shingo nikiwa nimelala, ila asubuhi mama ananiamsha, nikashtuka shingo. Kwa hiyo shingo iliuma, iliuma. Mwezi wa 12 huo tukahamia kuja Nzega, maana tulikuwaga Igunga. Tukahamia Nzega 2016 mwezi wa 12 tukahamia. Nipo na hiyo hali, nilifika kula ambako tunakoenda, yani sijitambui, niko hoi. Ni hiyo shingo ilikuwa inauma kweli, kulikuwa na maumivu sio ya kawaida, ambayo kufikia kwamba yani nilikuwa najipeleka tu, Mungu tu alinisaidia. Tulipofika hapo Nzega niliendelea na hiyo hali. Endelea na hiyo hali 2017 ndo kukatokea mkutano hapo pale ambapo tulipohamia maeneo ya Ugembe kule, kuna senta moja inaitwa Mwanembo. Niliokoka katika kanisa la MPPT Pentecoste tawi la kanda la magharibi kituo kikuu. Ya nilipookoka hapo
Na nani yani ilikuwaje mpaka ukaamua kwenda kuokoka? Nani alikushauri uende kuokoka na ilikuwaje mpaka ukafika kanisani?
yani ukuaji wake kutokana na kwamba huo mkutano katika mahubiri ambao waliokuwa wanayahubiri Na pia mi hali yangu ilikuwa mbaya sana, nilikuwa nimeshajitengenezea na kitanda pale nje cha kulala kwa ajili ya hata ka upepo kananipepea pepea hapo, ili niwe na hali yangu iwe nzuri. Sasa katika mahubiri na katika maombezi, wakimaliza kuhubiri neno wanaingia maombi na kusema kwamba hata kama kuna mtu yoyote ambaye yuko nyumbani ambaye anaumwa, ana miaka mingi amefungwa, hajiwezi. Hilo neno lilikuwa linanigusa sana. Walihubiri kama siku tatu hivi, maana huo mkutano ulichukua kama siku nne. Kama siku tatu hivi ndo nikachukua maamuzi peke yangu, sio kwamba kushauriwa na mtu, yani nilichukua maamuzi peke yangu, wala sikumshirikisha mama, kulikuwepo na mjomba wangu, wala hata sikumshirikisha ndugu na marafiki, sikuwashirikisha, na wala ambao waliokuwa wananiangalia hapo kama hali yangu naendeleaje, sikuwashirikisha. Nikaenda mimi mwenyewe, nilienda huo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa usiku, nikaenda hapo, tuliokoka vijana wengi hiyo siku kama 61 hivi. Kaenda hapo nikajitambulisha, kaambiwa kwamba nimekuja kuokoka kweli, nikamwambia mimi nimekuja kuokoka, wakanipokea. Waliponipokea wakatukalisha hapo, wakatuambia kwamba kesho mtakuja, mtakula hapa kila kitu, chakula hapa hapa, huduma zote. Tukakubali ndio, tukatawanyika. Kaenda nyumbani, nilipofika nyumbani kesho yake sikuenda. Kesho yake sikuenda, ile asubuhi jioni ndo nikakutana na mzee wa kanisa ambaye aliyekuwa anaitwa Mwalimu Dokole. Alikuwa anafundisha hapo sekondari Mwakashahala, ni mwalimu mkuu. Akanitambua, sikujua yani ni mtu ambaye alishaniona mara moja, lakini sikumuelewa kwamba yani alinitambuaje. Kwanza mimi nilikuwa simfahamu, akaniambia kwa nini ukuja kanisani? Nikamwambia niliacha tu kwa sababu sikuwa na sababu ya kumuelezea, nikamwambia tu niliacha tu. Ananiambia okoka kijana, Yesu anawabadilisha. Hilo neno lilikuwa linanifariji sana nikilisikia kwamba Yesu anaponya, nikilisikia tu hilo, yani mwili unabadilika.
Kwani kwa kipindi ulipoombewa ilikuwaje pale kanisani baada ya kuokoka na ukaombewa, kulikuwa na mabadiliko yoyote?
Badiliko lolote lilikuwepo kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya sana, na nilipoombewa hali yangu ikawa yani ikabadilika ghafla. Mwili, hali ya afya, mwili ukawa na nguvu, yani ile nguvu ya kwamba yani zikawa zinarejea kiasi kwamba nilikuwaga sina nguvu, alafu na maumivu makali, yale maumivu makali yani yakawa yanapungua na mwili ukawa kama vile unakuwa mwepesi kwa sababu ulikuwaga mzito. Ndo hiyo hali ambapo nilipoombewa tu.
Kwa hiyo ulitoka kitandani tangu kipindi kile umeombewa ama uliendelea kulala?
Hamna, yani toka siku hiyo nilipoombewa ile hali ya kukaa kitandani yani ikawa haipo. Japokuwa nilikuwa na maumivu na hali ya udhaifu, lakini kutokana na kwamba nimeshachoka kulala kitandani na mwili na usikia kwamba unaruhusu kutembea, nilikuwa najisikia kutembea kama vile napiga zoezi. Kweli niliendelea kutembea hivyo hivyo, nikawa kama vile yani kitanda ndo nimekiweka kushoto. Ilifika muda yani kiasi kwamba hata nikikaa kwa muda wa masaa mawili sijisikii kuchoka wala maumivu. Maana kipindi cha kwamba yani hali yangu mbaya, ukikaa tu hata kwamba yani muda wa kula tu ni kazi, hata ile chai tu kwamba kumaliza kunywa chai ni kazi, yani maumivu yake sio ya kawaida. Kwa sababu shingo ilikuwa inauma. Ilifika kipindi yani macho yakawa hadi yani ikavimba uso mzima, yani shingo imeenda upande, yani imekakamaa, yani hakuna cha kugeuza hivi, imeegemea upande mmoja, macho yani uso wote ya macho yakafumba yakavimba. Hata ile hamu ya kula hamna, yani nikimeza chakula yani kwamba ni hata nikibugia chakula naona tu shida, yale maumivu ambayo nayo yapata. Lakini nilipoombewa hiyo hali iliendelea kuisha taratibu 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 hadi nikawa na afya ambayo kwamba mtu huyu kwamba ndo wakawa wanasema wewe Siku hizi mbona kama vile unaanza kubadilika, mwambia bwana ndo hivyo. Ndo ikabaki tu kwamba yani mwili tu kwa vile uliandamwa sana, hali ya afya bado mwili hujakaa kwenye kawaida, kwamba yani kiasi kwamba umerudi katika hali ya kawaida, ndo ikawa imebaki tu hiyo, na nguvu bado zikawa bado na katika, yani maana yake kulikuwa na pia na kila nikipima naambiwa kwamba upungufu nizidi kula chakula ambacho kinachoweza kunipa nguvu pia na kuongeza damu. Na hiyo nilipoelezea watumishi wa Mungu wakaniambia kwamba kwa Mungu au kwa Yesu vyovyote vipo, ukihitaji afya mwili wako kurejea, maana huwezi kusema kwamba labda hadi ukaongezwe damu sijui nini. Wewe ukimwomba Mungu na kuendelea kutimiza yale ambao wanaokuelekeza madaktari, hali yako inaweza ikarudi katika hali ya kawaida jinsi ulivyokuaga, hadi jinsi ulivyo, au kwamba ulivyokuaga umezaliwa, inaweza ikarudi katika hali yako, hali ya afya yako inaweza ikarudi katika hali ya kawaida.
Kwa hiyo ina maana kwa kipindi kile pamoja na hayo yote, lakini wewe hukuwa umekusudia moyoni kwamba unataka kuokoka.
Kutokana na hayo yote, kwa sababu uamuzi kama uamuzi nilichukua tangu mwanzo pale waliposema kwamba anayejisikia kuja kuokoka na kuombewa, ambaye anaumwa yuko nyumbani amelala kila siku, ule uamuzi wa kwanza ambao ulinichukua kwamba niende nikaokoke nilikuwa nao, na pia nilipozidi kuombewa na katika hali ya afya yangu ilipozidi kuwa inabadilika na kuniweka karibu watumishi wa Mungu, waliniombea sana, na katika hali yangu ya afya katika kurudi ndo ndivyo nilipokuwa nazidi kuamini kwamba kanisani kuna uponyaji. Yesu anaosema kwamba jina la Yesu linaponya, kweli linaponya.
Aha, ulitueleza kwamba hukwenda baada ya hapo ukaamua kuacha kwenda kanisani na ndio ukakutana na yule mtumishi wa Mungu, katibu nani, mzee wa kanisa. Hebu tuelezee hapo ilikuwaje, uendelee hapo.
Ya maana nilichukua kama vile yani nikienda hapo, maana hayo mawazo tulichukua kama watu wawili. Mwenzangu akasema kwamba mi leo siendi, nikakaa sikuenda. Yani ilikuwa kama vile yani kama wazo fulani limehamishwa na kuhudhuria hiyo siku. Lakini Jumapili yake, maana Jumamosi ndo sikuhudhuria, Jumapili ndo nikahudhuria. Jumapili pale nilipohudhuria hapo wakaniombea, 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 fahamu zikaniishia. Nilipokuja kuzinduka,
Yaani hebu tueleze kwanza pale unasema ulipokutana na yule mtumishi wa Mungu ilikuwaje yani? Hebu tuelezee hapo, mkazungumza pale, hebu turudi hapo nyuma kidogo.
mtumishi wa Mungu tulipokutana naye ile jioni, wametoka katika ibada na nili ya saa 10, ile jioni saa 12 akaniambia kwamba kwa nini kijana, aliponiuliza kwamba kwa nini kijana ukuja kanisani, sikuwa na sababu, kwa sababu sikuwa na kielelezo chochote. Nilibaki tu kwamba yani kumwangalia mwangalia, umeona. Akaanza kunifungua, kaniambia kwamba we kijana, nikikuangalia hali yako ya afya jinsi ulivyo, kwa Yesu kuna raha, kuna uponyaji, alafu pia kila ambacho unachokihitaji. Anda akaanza kuniulizia kwamba wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi Jacobo. Unakaa sehemu gani? Naishi kwenye nyumba ile pale. Akanijua, akasema wao ndio wewe tulikuwaga tunakupita pale umelala. Akaniambia yeye ndo mimi. Sasa unaacha kufanyaje kuja kusali hapo, unaacha? Yaani kwa sasa hivi umechagua njia iliyo salama. Namsikiliza, akanipa maneno hapo, akanipa maneno, akaniambia ukiokoka utapona, utaacha na kitanda, na hicho kitanda utakikatakata, hatimaye mwisho utakichoma na moto, kwa sababu umeshaokoka kwa uponyaji ambao utakaoupata. Akaniambia kijana, njoo kanisani tukuombee, utapona, utapona tu. Wapo ambao wanaosumbuka na hii hali, lakini hali yao sasa hivi wako vizuri. Usikae tena. Akaniambia ondoka tena na haya mateso, njoo kwa Yesu, mrudie Mungu wako. Akaniambia pia kwamba mkumbuke Mungu, siku za ujana wako. Nikawa namwangalia hapo kama vile simuelewi. Ilipofika Jumapili ndo nikaenda nikaombewa. Nikaenda hapo ndo wakanitambulisha tena, wakaniweka kwenye kitabu, kajitambulisha, wakaniweka kwenye kitabu, wakaniingiza katika chumba cha huduma, wakanifanyia maombi. Aliyekuwa ananifanyia huduma pale maombi ni mke wake na huyo mzee wa kanisa, anaitwa Modesta Mihayo, anaishi pale Nkiniziwa kwa sasa. Wameshahama Mwanembo, wameenda Nkiniziwa. Wakaniombea, wakawa wananichukua sasa katika kimaombi, wananiombea. Yani kila siku napoombewa hali yangu inabadilika. Siku ya Jumapili nililala na Jumatatu, Jumanne kuamkia siku ya ibada ya Jumatano ile usiku nikaingiwa na ndoto ambayo ilikuwa inaanzia kama vile ndoto ya kawaida. Hiyo ndoto ilianzia kwamba nipo ndani nimelala chumbani, mara nikasikia kwamba kuna watu wanaongea sebuleni. Nikatoka, nipotoka hapo hadi sebuleni, nipo kwenye ndoto hapo, katoka hadi sebuleni nikakuta watu, nikamjua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mbaba fulani, nikamjua, ile wengine sikuwajua. Na maongezi yao, katika maongezi yao walikuwa wanauliziana, bwana, masufuria yetu yamechafuka sana. Sasa mimi nikawauliza, nyinyi mmefuata nini hapa? Na katika kuuliza hivyo kulikuwepo na kabinti kadogo kadogo humo katika ndoto hivyo, nakaona kanirudishia maneno ambayo sikuyafurahia. Nikakapiga kofi, kakaniambia tena hilo neno, japokuwa neno hiyo siyakumbuki neno ambalo kalionirudishia. Nikapiga tena kofi la pili. Huyo mbaba ambaye namfahamu ndo akasema kwamba hebu muonyeshe. Akaambiwa kwamba yako kabinti kanionyeshe. Sasa mimi sikuelewa kwamba kanionyesha nini. Maana nikajiona ghafla nipo kitandani nimelala kifudifudi. Ako kasichana kana fimbo, yani kananigusa katika hapa kwenye kisogo hapa. Kanaponigusa hivyo na fimbo hiyo, yani kama vile mwili unapigwa shoti. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba, nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, japokuwa sikuwa najua sana. Nilikuwa tu nimekalili hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara ghafla nipo kwenye ndoto hivyo hivyo. Nikakaa vile nageuka hivi kuangalia, kuna mtu alikuwepo kitandani hapo ambaye alikuwa ni mtu ambaye mara anakuwa mrefu sana, anaonekana miguu, anaonekana kifua, anaonekana kichwa, mikono yake ilikuwa inaonekana kama vile nyoka. Kujaribu kumsukuma hivi na kemea kwa jina la Yesu, mikono ikazama. Yani mikono ikang'ang'ania.
Ng'ang'ania wapi?
Yani nilipomgusa tu usoni, kwa sababu sura ile ambayo ilikuwa nani, nikamgusa hivi katika uso wake hivi, mikono ikang'ang'ania. Ndo nikawa nakemea kwa jina la Yesu, mkono mmoja ukatoka na mkono mwingine ukatoka. Hasa kutoka huo mkono ndo nikawa nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara ghafla nikatoka usingizini sasa, yani katika ndoto, nikafumbua macho, mwili umelowana na jasho. Sasa katika mwili kulowana na jasho, nikaanza kujiangalia hivi, nikawasha taa hapo, nikawasha umeme humo. Kweli nipo na jasho mikono yote, usoni, yani mwili wote jasho linatoka yani. Kajiuliza kumbe ilikuwa live. Hasa nikiwa katika nakemea, nikifumba macho niombe, naona mtu hapa anageuka mara kuwa simba, mikono yake mara inakuwa nyoka, mara anakuwa mtu. Yani ni mtu yani kwamba haeleweki aina zote.
Nikaomba hapo, nikaomba, nikakemea, nikakemea, nikakemea katika hiyo hali, nikakemea, nikakemea. Mara nikaona watu wanane katika hicho chumba. Kila kona watu wawili wawili, kulikuwa na kona nne. Kila watu wawili wawili, afu wa kike wote, wanawake. Nikasema kwamba yani nyie hata kama mwe mnakusanyika mataifa na mataifa, kwa mimi hamniwezi, kwa sababu jina la Yesu ndo linanisaidia. Niliposema tu hivyo, kuna nguvu tena nyingine ikaingia, nikaendelea kuomba, nikaomba, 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 nikaomba. Hao watu wote wakatawanyika, wakapotea ghafla. Walipotawanyika ghafla, ndo akatokea mtu mkubwa sana ambaye alikuwa na fimbo fupi tu, yani ya kawaida, yani fupi, yani iko hivi, yani huku katika kushikia huku, yani ni nyembamba hasa na ilivyoumbwa, yani ndo ikawa inaenda yani fupi tu kidogo, yani kama rungu la polisi. Kuna fimbo fulani sasa hivi wanatembelea tembelea watu ambao maarufu maarufu. Sasa hiyo fimbo wakati anainua hivi, anapoinua hivi, mimi si nilikuwa nimepiga magoti na muomba Mungu, naomba msaada kutoka kwa Mungu. Akiinua hivi, hiyo fimbo inaniinua. Na katika kuinua hivyo, yani inanifunga katika kutamka yale maneno na katika kuomba, kinywa inakifunga na nguvu pia naishiwa. Akiinamisha hivi, yani naishiwa kabisa nguvu, yani nguvu zote zinaisha, yani mwili wote unakuwa mdhaifu, yani nguvu kiasi kwamba yani nakosa, yani mtu ana hali yangu yani inakuwa hoi. Hivyo hivyo nikawa naomba tu kwa jina la Yesu, akininua nasema tu kwa jina la Yesu. Ghafla nikaona kama hali ya wingu. Nilipoona kama hali ya wingu, nikamwona mtu katokea mwenye mavazi meupe, ni mstaarabu mkarimu, ambaye mikono yake tu alikuwa ameikunja tu hivi, yani kiustaarabu kabisa alikuwa ameiweka tu hivi, ana mavazi meupe. Unaona? Kiasi kwamba hilo vazi lilikuwa la jumla. Ana mavazi meupe na kitambaa cheupe, amejifunika hivi yani kichwani. Huyo mtu alipokuja tu akanyosha mkono wake wa kulia hivi, akaistofisha hiyo fimbo. Alipoistofisha hiyo fimbo, yule mtu ambaye nilikuwa namuona mbele yangu mkubwa alikuwa anaonekana, yani akionekana hapa kuishia magotini, yani haumumalizi kwenda juu. Anaweza akaishia hapa kifuani na kiunoni, lakini haumalizi kwenda juu. Alikuwa amevaa shati huku upande huu ulikuwa jeusi, alafu upande ulikuwa jekundu. Alikuwa amejifunga tena kitambaa chekundu huku jeusi, yani kilikuwa furu yani. Yani mikono ilikuwa haionekani, japokuwa alikuwa anaonekana kwamba ameshika fimbo, lakini mikono yake ilikuwa haionekani, pia na miguu yani ile ya kukanyagia ile ilikuwa yani haionekani. Sasa alipoonekana huyo mtu mwenye mavazi meupe, alipofanya tu mkono wake hivi, ile fimbo ikaganda na nguvu tena nikapata, nikaomba, yule mtu akapotea kwa mazingira kutatanisha. Niliomba, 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 niliomba. Maana yake hiyo ndoto ilikuwa ni baada ya kuzinduka ile ndoto, niliangalia sasa ilikuwa ni saa 7. Sikuwa kwamba sijui nilianza saa ile ndoto sijui ilianza saa ngapi, sikuijua. Niliomba sasa, niliomba, niliomba hadi nikasikia sauti ya kwamba fungua madirisha na milango, mlango wa chumbani na mlango wa sebuleni. Nikaenda nikafungua na madirisha pia, kulikuwepo na maji ambayo yalikuwa yameombewa pia na mafuta, mtumishi wa Mungu ambao alikuwa anaombewa kwa sema kwamba ukitaka kulala, kwa sababu wewe bado hujajua kuomba, wewe bado ni mchanga wa kiroho, haya maji hata kama unahisi kama moyo unatoka, labda unajisikia roho ya hofu, haya maji unaweza ukayanawa, labda unaweza ukayanywa, ukamwaga mwaga humo chumbani humo, labda unaweza ukazungusha ukanyunyuzia. Hayo maji nilikuwa nimehifadhi hayo maji tena ndo nikayachukua hayo maji nikajimwagia mguuni pia nikayanawa usoni. Mara ghafla ndo nikarudi kumuona yule mtu ambaye nilikuwa namuona ndotoni amelala kitandani. Ndo nikafungua milango na madirisha, ndo huyo mtu akainuka, huyo mtu akatoka nje akaenda.
Yaani huyo mtu alipitia kwenye milango.
Sijajua ile wakati wa kuingia, ile wakati wa kutoka alitokea mlangoni.
Na uliona hadi sura yake, ulifanikiwa kumuona kwa ukaribu huyo mtu?
Huyo mtu alikuwa ni mwanamke, sikumjua sana. Baada hapo asubuhi tu nikaoga, nikaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ananiombea, ananifundisha pia na neno la Mungu na jinsi ya kuomba hata kama nikiwa peke yangu, maana alikuwa anapenda sana. Jakobo, mimi leo nipo, kesho sipo. Sio kwamba mnakaa mnatutegemea kwamba ukiugua labda unakuja tunakuombea. Inatakiwa wewe ukae na wewe ujue jinsi ya kustahimili na majaribu na ujue jinsi ya kupambana na wachawi. Na hata kama unahisi labda kuna kitu fulani hakipo sawa, ujue namna ya kujiokoa na ujue kuomba pia. Nikaenda, nilipofika hapo, nilifika kama muda wa saa 6 kwa mtumishi wa Mungu hapo ambaye ni mzee wa kanisa. Mke wake alikuwa na huduma ya kuwaombea sana watu. Nilipofika hapo nikamsalimia, nikaanza kumwelezea hiyo hali jinsi ilivyokuwa toka mwanzo hadi mwisho. Akaniambia hiyo vita hiyo mimi tangu niokoke sijakumbana nayo. Sasa walikuwa na kikundi cha maombi, walikuwa watu kama 6 hivi. Sasa baada hapo walipokusanyika saa 12 jioni, ndo akasema huyo mtumishi wa Mungu kwamba mwambieni Jakobo awaelezee leo kilichomkuta. Umeona? Ndo nikaanza kuwaelezea. Kuna mtumishi mmoja ambaye mtumishi wa Mungu anaitwa Asifiwe Jafet, anafundisha hapo shule ya msingi, ni mwalimu wa shule ya msingi, yupo hapo hapo Mwanhembo. Nilipomuelezea yeye akasema kwamba mimi nimeokoka miaka 12 ila sijawahi kukumbana na vita kama hiyo, ila ashukuriwe Mungu kwa sababu ulishinda. Maana yake wale ambao nilikuwa napambana nao walikuwa wanakuja kwa niaba ya kwamba wanimalize. Yaani walikuja kabisa kwamba kunimaliza. Yaani hadithi yangu ndo ishie hapo kwamba nisimtumikie Mungu tena. Lakini kwa uwezo wa Mungu hawakufanikisha. Umeona? Na nilipoenda tena kumuelezea mchungaji kabisa yule wa kanisa huyo, alisema mimi tangu niokoke sijawahi kukumbana na vita kama ya hivyo. Ashukuriwe Mungu ulishinda. Wakasema kwamba hapa kikubwa tuzidi kumuomba Mungu, wakazidi kuniweka karibu zaidi. Hiyo hali ilinitesa sana. Hata kama nikiwa nimelala, unaweza ukashangaa, yani unaona kama vile watu wameandaa nyama kwamba sherehe, wanakuja kukumaliza. Lakini naomba, unamwambia mtumishi wa Mungu, unaomba hiyo hali inaisha. Kwa hiyo toka nimeokoka 2017 mwezi wa 4 kwenye mkutano wa Pasaka, hiyo hali ile ya kuugua ugua iliondoka. Na pia na katika huduma ya Mungu, watumishi wa Mungu waliendelea kunipa matumaini kwamba Mungu yupo, usiwe na hofu. Sasa hivi inatakiwa usiwe na mashaka popote unapotembea, hata kama uko mbali usiku, omba Mungu ufike salama, ondoa ile hofu, omba kwa bila mashaka. 2017 hiyo hiyo mwezi wa 8 ndo nikaja, kuna sehemu moja inaitwa Someli, nikaja hapo kwa bibi yangu mdogo. Pofika hapo nikaenda kanisa la FPCT. Nilipofika hapo
Hebu sawa, kabla hujafika huko kwenda kwenye kanisa la FPCT, hebu tueleze kwanza na msikilizaji na mtazamaji, hali yako ilikuwaje wakati unaumwa, wakati kipindi kile bado unaugua, hali yako ilikuwaje kwa ujumla? Ilikuwa kubwa kiasi gani tuweze kupata picha?
Hali yangu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia mguu wa kulia huu kama ulivyo hivi, uling'ang'ania hivi hivi, Hakuna cha kuukunja wala kuunyosha huu mguu. Na huu mkono wa kulia huu ulijikunja hivi hivi, hiki kidole hiki kikasambaa, hiki kidole hiki kidole kidogo hiki kifupi hiki kikaja kikagusa hapa hapa, na huu mguu umekaa hivi, yani kama nilivyoweka hivi ndo ulikuwa hivi. Kwa mkono ndo ulikuwa unafuata mguu, umeona, ulikuwa unafuata mguu. Yani unavyokiona hiki kidole kwa sasa hivi, yani unaona kimenyoka hivi, kilikuwa kimejikunja hivi, yani kujikunja hadi hapa kama vile kinatoka kimfupa hapa hapa juu hivi, kama vile kinatoka kimfupa. Na hapa ulijikunja kabisa ukabonyea, ndo kikasambaa hiki kidole hiki kikasambaa hadi hiki kaja kugusa hapa, kikagusa hapa. Na hayo maumivu yalikuwa sio ya kawaida. Umeona? Hayo maumivu yalikuwa sio ya kawaida. Na huyo mganga wa kwanza alifanya mbinu zake zote, hiyo hali ikawa inazidi, ikawa inazidi, inazidi, inazidi. Umeona? Tukahama kwa mganga, tukaenda kwa mganga tena mwingine. Tulipoenda kwa mganga mwingine, ndo akaenda akanitengenezea dawa, akanitengenezea na huu mkono ukarudi katika hali hii ya kawaida. Nikaona kwamba nimepona. 2012 hiyo. Nikaona kwamba nimepona. Nilienda hapo kwa mganga huyo, nilienda mwezi wa 10 tarehe 11, ilikuwa Alhamisi. Nikaa siku ya kufika, niseme kwamba siku ya kufika Alhamisi, Ijumaa siku ya kushinda, na Jumamosi na Jumapili, siku tatu nzima. Jumapili hiyo nikawa natamani kuendesha baskeli kwa huyo mganga, nikawa natamani kuendesha baskeli. Nikasema kwamba kwa sasa ni kwa vile natamani kuendesha baskeli nimepona. Nikachukua baskeli kweli nikaendesha. Na huyo mganga alifurahi sana. Na kupitia kwangu yule mganga alipata watu wengi sana. Umeona, kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Kwa sababu ilifika mtu wa kubebwa, kupelekwa chooni, hata kuchuchumaa siwezi, kusimama kwa mguu mmoja siwezi, kwa sababu huku kote hakufanyi kazi. Umeona, mkono mmoja tu. Kula natumia mkono wa kushoto. Sasa nilikaa mwezi wa 10 huo, 11 wa 12 nikarudi nyumbani. Nikaenda nikalima kama kawaida. Mwezi wa 3 karibia Pasaka nikaugua. Nilipougua nikarudi tena kwa mganga huyo huyo. Akanifanyia anavyojua yeye, wakafanya, akatengeneza, hali yangu ikawa afadhali. Nikarudi nyumbani, kakaa tena wiki mbili, nikaugua tena. Yaani ikawa mwisho tena, yani ikawa kama vile naijua hali yangu. Nikiamka asubuhi mwili wangu umechoka choka. Ni namwambia mamangu, leo mimi mama sijisikii vizuri. 2012 hiyo, 2013 sasa. Ushafika 2013. Naambia mama leo najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Mama ana kazi ya ana mgahawa. Ana kazi ya kupika mgahawa. Najisikia vibaya, basi acha tu usifanye kazi yoyote. Hasa akiondoka. Ilifika kipindi hadi akaitambua hiyo hali kwamba akiondoka simu aache kupiga. Kwamba una vipi, unaendeleaje? Hali yako vipi? Naambia na sasa hivi iko vizuri. Ikifika tu saa 6, yani siku kwamba unajisikia vibaya, ila ikifika tu saa 6 mchana hali inabadilika ghafla. Tena yani ukijisikia tu kwamba niende nikapumzike hiyo saa 6, hapo hapo unaenda na kuugua. Unashindwa kunyanyuka, unashindwa, yani unaanza tu kulia, kuongea huongei, yani maumivu sio ya kawaida. Yani kama vile umeweka kwenye moto. Yani kama vile amekuweka kwenye moto hayo maumivu, yani kama vile unaungua, mwili wote umechemka. Ukija kama yani Ukija kujisikia afadhali unaenda kukojoa mkojo, yani unakojoa mkojo mwingi. Unakojoa ni mkojo mwingi, yani ndo unajisikia nafuu, yani kama vile kuna kitu fulani kinashuka tumboni, mwili ndo unajisikia jasho linakutoka. Naenda hivyo hivyo, naenda kwa mganga hivyo hivyo. Yani ya kwanza kabisa pale ambapo nilipougua, nilipoenda kwa mganga, tulienda kutoa mbuzi 5, ile ya kwanza. Yule mganga wa kwanza tulitoa mbuzi 5. Wa pili tukaenda kutoa ng'ombe. Hizo ng'ombe kwamba hizo mbuzi nilizipata kupitia katika kutembeza chumvi na dagaa kwenye kijiji. Hadi nikanunua hivyo hivyo, nilikuwa nanunua tu tudogo tudogo kwa ajili ya kwamba hela yangu ilikuwa ndogo. Hizo zote zikaenda, zilikuwa za kwangu. Tukawa tunatumia bali, yani mali ya mama, natumia mali kiasi kwamba mali ya nyumbani. Kawa naitumia hiyo, yani hiyo hali ni tesa 2013, toka 2012, 2013, 2014. Yani unapumzika wiki tatu, wiki mbili unarudi kwa mganga, wiki tatu, wiki unarudi kwa mganga, wiki tatu, wiki tatu unarudi kwa mganga. Hivyo hivyo, hiyo hali ilinitesa sana. 2016 ndo nikaugua, yani ilishtuka tu shingo, yani kwamba tu nanyanyuka, yani nanyanyuka kwamba niende shambani kaangalia wale wa vibarua, maana kulikuwa tunalima shamba, kaangalia wa vibarua kama wameenda kulima. Ikashtuka shingo wakati na nyanyuka, kasema labda mshtuko tu. Kaijaribu hivi ikauma, yani kaitest hivi ikauma, kasema labda nimelalia vibaya. Nikaenda hivyo hivyo inauma hivyo hivyo. Jua wakati linachemka unaona kabisa kwamba unaishiwa nguvu. Alafu kama hivi hapa kuna jiko la mkaa hapa, yani hapa kwenye shingo kuna jiko la mkaa limewekwa. Hiyo hali nilienda nayo kadri ya siku jinsi ilivyozidi kwenda, ikawa hali mbaya sana. Tulihama pale Igunga nikiwa na hali mbaya sana.
Kwa mganga wako yule haukwenda tena?
Sikuenda tena kwa mganga, ndo tukahamia Nzega sasa, hapo hicho kijiji cha Mwanembo pale center. Hiyo hali ilinichukua kama mwezi mmoja hivi. Mwaka mpya ulipita bila kujua, Krismasi ilipita bila kujua, mwaka mpya ulipita bila kujua. Nika kaakaa mwezi wa pili hapo naumwa naumwa, mwezi wa tatu kama wiki moja hivi, imebaki kama wiki tatu Pasaka, nikaugua tena. Nikaugua tena, yani nikaugua tena, ndo nikaugua zaidi, yani hiyo shingo ikauma, au maumivu sio ya kawaida. Nikaugua. Kaja mganga hapo aka nanili daktari huyo daktari ni ambaye tuseme tu kwamba ni mtu ambaye anauza duka lake la madawa, yani ana duka lake binafsi, anajua kuwapima watu nini. Akaja akachukua damu yangu, akapeleka kwenye kipimo, maana mimi nilikuwa hali yangu sio, sijiwezi kutembea.
Na ulikuwa kipindi hicho ulikuwa umewahi kwenda hospitali?
Kipindi hicho nilishawahi kwenda hospitalini nikaambiwa kwamba ugonjwa hauna. Kuna ile ya hospitalini ya kwetu huko Igunga, hospitali ya tarafa pale Igurubi, kaniambia hauna ugonjwa wowote. Dokta mkuu akaniambia hauna ugonjwa wowote, huyu mpelekeni kwa mganga. Ndo akawa ananitembeza hivyo, ikishindikana mpelekeni hata akaombewe. Lakini mamangu hakuelewa. Sasa aliporudi huyu aliyechukua damu akaja akaniletea majibu kwamba hauna ugonjwa wowote wala hauna malaria wala kitu chochote, damu yako iko salama kabisa, ila wewe umerogwa tu, yani umerogwa. Nikawa najiuliza sasa nikianza hiyo, yani hiyo mwezi wa tatu ndo niliugua haswa. Ilifika kipindi yani nikiwa na yani naanza kulia chumbani huko, mamangu anaanza kulia. Ilinitesa sana hiyo. Na katika yani ilinitesa kwa sababu mama analia, Lile wazo la kumfikiria mama kwamba mama analia, na kutokana hali ambayo nilionayo, kwa maumivu ambayo nilionayo, alafu nafikiria tena mama kinachomuliza kwamba nimpeleke wapi mtoto wangu, nimpeleke wapi ili akapate kupona. Nilikokuwa nakaa nimehama, lakini hali bado ipo. Kipindi yani hapo nalia, anaongea hadi namsikia na anavolia. Nikawa nachukua nikafikiria, nikakaa. Siku moja nikachukua maamuzi magumu sana. Nikatembelea, kwa maana yake kulikuwa karibu na kapoli kidogo, nikatembelea polini. Nipo na nguo yangu kama vile natembea tembea. Nikachukua maamuzi ya kwamba bora nikajinyonge, mama apumzike. Nikifa bora, nikifa atapumzika mama yangu, kwamba bora azoee kuliko kukaa na mtesa hivi, kwa sababu mimi hali yangu ishakuwa ya hivi, kwa sababu ilishapita sasa, yani miaka 4 mizima nateseka, miaka 4. Nikazoea kwamba mimi ni wa hivi hivi, sitapona tena na wala sitomsaidia mama yangu. Na kwa hali ambayo alionayo sasa hivi anaanza kuteseka, mwisho atafanyaje? Ataugua tena. Kweli nikaondoka, nilipofika kwenye mti huo kwamba nipande kwenye mti nijitundike, nguvu zikaniishia. Nikarudi nikakaa. Sasa katika kukaa nikawa nasikia baridi kukaa kwenye kimvuli, nikaenda kukaa kwenye kajua. Akaja mtu akanichukua akaniambia, wewe umekaa hapa kwenye jua. Kwa vile alikuwa ananifahamu, akanichukua akanipeleka hadi nyumbani.
Kwenye jua ulienda kukaa kwa ajili ya nini?
Kwenye jua nilienda tu kukaa kwa ajili ya kwamba ishe baridi, labda mwili upate nguvu ndo nirudi tena kwenye mti. Ndio huyo mtu akaja akanichukua akanipeleka nyumbani. Siku moja nilikaa kama hiyo, nilikaa hiyo siku, maana alinichukua mchana kama saa 7 hivi. Yaani silisikii jua, yani naona kama vile kajua tu, yani ka kawaida. Jua kali, jua lile la kiangazi lile, jua kali. Nasikia tu kama kawaida tu. Sasa nilipofika hapo nyumbani nikatulia, kesho yake nikakaa, ile kesho yake tena yani nikaugua. Mamangu akaendewa pale center, maana yeye alikuwa bado hajahamisha makazi yake pale tulipohamia pale Mwanembo. Alikuwa tu ametafuta tu sehemu kwamba yani kwa mama fulani wawili wawe wanapeana zamu kwa ajili ya kuendeleza kazi, kwa ajili ya kujikizi mahitaji kwamba na matumizi madogo madogo. Akaitwa kwamba mwanao huku hali imekuwa tena hali mbaya sasa. Mdomo hadi ukawa unaenda upande, macho yakawa yameenda upande, afu yamevimba. Yaani ghafla tu macho yalivimba na kufumba, nikawa sioni. Mama alifika hapo akaanza kulia. Alilia sana mamangu, alilia. Kulikuwepo na mjomba akawa anamnyamazisha. Alisema mimi mwanangu hatapona tena kwa sababu kutokana na hali ambayo alionayo. Mwanangu alikuwa sio wa hivi. Hadi akawa anasema Mungu mimi aniona nini? Nina mtoto mmoja tu wa kiume afu tena ndo huyu. Nilikuwa namtegemea kwamba atanisaidia. Sasa hivi ndo hivi, hii hali itaisha lini? Mtoto wangu ni wa hivi hivi. Nilijisikia vibaya sana. Niliondoka kwa maumivu makali sana hapo nyumbani. Nikamwambia mimi nipo. Wakaniuliza vipi unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Wakati huo nina maumivu sio ya kawaida. Niliondoka najisikiliza shikiza kwenye ukuta hivi na kama nashikashika kwenye ukuta, mwisho nguvu zikawepo. Nikaondoka nikaenda kulala kwenye jua polini kwamba bora nife kwa maumivu ambayo nilionayo na kwa mama kwa jinsi anavyonifikiria na anavyolia, bora nifanyaje nife. Kaenda kujifunika shuka ambalo nilichukua shuka ambalo ni zito, yale mablanketi nikajifunika, nikalala kwenye jua. Nimelala jasho, yani mwili ndo ukawa unatoka jasho, mwili ndo unazidi kuwa hoi. Akaja tena huyo huyo mzee ambaye aliniokoa mara ya kwanza, akaja tena akanichukua. Akaja akasema, huyu wewe nani umelala hapa juani? Nimekaa kimya. Namsikia. Nimekaa, yani nimeshajikatia tamaa ya kuishi kabisa.
Kwa sababu yani kwa hali ya mama anavolia nimeshajikatia tamaa kiasi kwamba nikiangalia hali ya mama anavyohangaika, anavolia na maneno ambayo anayotamka, nikijiangalia tena mimi sasa yapita miaka kama 4, huu mwaka wa 5, efu hii hali inazidi kuwa ngumu, bora nife. Huyo mzee akaja akakunjua shuka akaniona, wewe vipi, mbona umelala hapa jua kali hivi afu naumwa, cheki jasho lilivyo kutoka. Kanichukua akanikokota hadi nyumbani. Kaja akasema, akanikabidhi mama. Akaanza kulia tena, mwanangu, bora ufie ndani kuliko kwenda kufia nje. Ningekupataje mwanangu na mimi ulivyoniacha hivi. Mamangu analia, analia, na mimi pia nalia. Basi hapo nikaanza tu kulia, najiuliza mimi taishije? Taishije? Mama anasema mimi Mungu umeniona nini? Umeniona nini? Hiyo hali nilichukua kama wiki 3. Hayo maumivu sio ya kawaida. Shingo imeenda upande, macho yameenda upande, mdomo umeenda upande. Yani hapa shingoni hapa, yani kama vile yani nimesogezwa kwenye jiko la moto, maumivu yake. Kichwa kinauma, mwili wote yani inafika kipindi yani kama vile yani moto yani kama vile unaswichiwa kwamba unaongezwa, alafu baadaye hapo unapunguzwa. Sasa kama unavyo yani hali inapandishwa, inapandishwa, ikipandishwa kama masaa 3 mwili hauna nguvu hoi. Sasa hiyo hali ya masaa 3 unalia tu. Yaani unavolia maumivu na mama yako ndivyo anavolia. Kiukweli nilichukua kama wiki 3 hiyo hali 2017 hiyo ndo imekaribia Pasaka, yani wiki la Pasaka. Umeona? Mkutano ulianza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndo Alhamisi ndo wakawa wanahubiri hapo nje, wakawa wanasema kwamba wala ambao wako nyumbani labda anajisikia kuja kuombewa tunawakaribisha, na yule ambaye anajisikia kuokoka, hata kama kuna mtu anaumwa hali yake sio nzuri, anaweza akaja tukamuombea. Sasa wakati wakiomba, yani moyo najisikia kama vile kuna kitu fulani, alafu mwili kama vile kuna kitu fulani kinatembea. Ile roho inapofurahia kwamba wanaojisikia kwamba waje kuombewa, kuna sauti nyingine katika ndani ya roho inasema kwamba nenda ukaombewe. Inaposema kwamba nenda ukaombewe, inajisikia kwamba niende, yani hali yangu na mwili wangu na kama vile unafunguliwa. Alhamisi sikuenda, Ijumaa ndo nikaenda. Yani mwili kwamba yani niliposikia kwamba nimeamka asubuhi kwamba yani leo naenda kanisani kaombewe, mwili kweli hiyo siku yani kama vile uliamka, yani najisikia vizuri yani kiasi kwamba yani kwa sababu japokuwa nilikuwa na maumivu ila mimi naona vizuri. Lakini kwa mtu mwingine labda unaweza ukasema kwamba labda ana malaria ya kupanda na kushuka, lakini mimi nijiona kwamba yani niko vizuri kutokana na maumivu ambayo nilikuwaga nayo. Umeona? Yaani mimi najiona niko vizuri ila nina maumivu, nguvu sina. Ijumaa ndo nikaenda, ndo mwanzo wa kuokoka. Nilichukua maamuzi peke yangu, wala sikumshirikisha mtu. Ndo hali yangu ikaanza kubadilikia hapo, kutokana na hali ya nyuma nilivyokuwaga na hali yangu mbaya sio ya kawaida.
Sawa. Kwa kipindi chote hicho swala la imani lilikuwaje kwenye familia? Mlikuwa mnaenda kanisani? Kulikuwa kuna watu wanaenda kanisani ama mlikuwa hamwendi kabisa kabla ya kuokoka wewe?
Kwenye familia tu kusema tu kwamba labda kiufupi ndo wa kwanza mimi na pia ndo wa mwisho, ndo sababu nilipookoka hawajakubaliana na kitendo ambacho nilichokifanya kwamba umeenda kanisani. Lakini mama alisema kwamba mwacheni ajaribu hiyo hali.
Haikuniletea utata, japokuwa kwenye familia watu tulikuwa hatusali yani. Umeona? Tulikuwa hatusali. Lakini mama alisema tu kwamba mwacheni, atakapoponea ndo hapo hapo. Umeona? Kwa mama aliniacha kwa niaba ya kwamba labda huko atapona. Aliniacha tu kwamba labda atapona, ila tulikuwaga hatusali.
Sawa. Hebu sasa tuendelee ule mwaka baada, umesema ulikuwa mwaka gani? Tukumbushe hapo ambapo uliamua kuja huko Tabora huko kuhamia kanisa la FPCT. Hebu tukumbushe ilikuwa mwaka gani na uendelee hapo baada ya kuwa umehamia kwenye hilo kanisa, kitu gani kiliendelea?
Ilikuwa ni mwaka 2017 mwezi wa 8 ndo nikahamia Tabora pale Kigwa, kijiji cha Someli. Nilipofika hapo, maana pale nilipokuwa naondoka nikawaaga wale watumishi ambao walikuwa wananiombea, wakaniombea, wakanisii sana, Yakobo usiache kusali, mshikilie sana Mungu wako, maana usiseme kwamba ndo umeokoka hawatakufuatilia tena, watazidi kukufuatilia tena. Wakija sasa hivi wanaweza wakakumaliza, kwa sababu watakuja na nguvu ambayo wewe utakuwa tayari umeshafanyaje, kwa vile imani yako haijakomaa, watakuja kwa ajili ya kukumaliza kabisa. Kweli niliwasikiliza. Nilipofika hapo sikuacha kwenda kanisani, niliendelea kusali kanisa la FPCT Shilo. Mwinjilisti hapo alinipokea vizuri. Nilipofika nikajitambulisha, wakawa wananiombea, yani kwa wananiombea, nikamwambia mimi nimeokoka sasa hivi, nimeokoka kwa, nikawaelezea, nikawapa ushuhuda kwa ufupi, kaniambia sawa. Kuna mwalimu mmoja akaniambia sawa, haina shida, akawa ananiombea, ambaye ni mwalimu wa msingi hapo, yupo hapo Ilali ya Moyo shule ya msingi, akawa ananiambia bwana we, haina shida, tutakuwa tunaomba pamoja. Akawa ananiendeleza katika kimafundisho na kunilea zaidi kiroho, kwa sababu alielewa kabisa mimi bado mchanga wa kiroho na sababu ambayo iliyonifanya niokoke, na maana nilimuelezea, nikampa baadhi, yani nikamfungulia baadhi ya nini ya ule hali ambayo niliyoipitia, nikamuelezea, akaniambia sawa, akanielewa. Niliendelea kusali, 2018 mwezi wa 4, ilikuwa Juma, mwezi wa 3 sijui, ilikuwa Jumamosi tarehe 31 ndo nikabatizwa hapa kanisa la FPCT, kabatizwa. Kaendelea kumuomba Mungu, kaendelea kumuomba Mungu. Sasa kadiri ya jinsi siku zinavyozidi kwenda na katika kuajili na katika kuzidi kuyapokea yale mafundisho, na ndivyo nikawa nazidi kujiamini zaidi. Na pia ilifika kipindi na mimi nikawa najifunza kuomba, nikawa najifunza kuomba hadi nikajiunga katika kikundi cha maombi. Niliomba, tuliendelea katika kudumu kimaombi na kufunga, nafunga, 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 japokuwa nilikuwa sina nguvu, najitahidi hivyo hivyo nafunga. Mwishowe hiyo hali ambayo ya kuugua ugua yani ilitoweka bila kujua. Nilipokuja kujigundua kabisa kwamba imeshapita mwaka mzima, kwamba kumbe nimefanyaje, nimepona. Umeona? Na ndo nikachukulia kwamba toka 2017 mwezi wa 4 kuokoka kwangu, maana niliokoka tarehe 16, ilikuwa ni Ijumaa, ndo nikaokoka. Nikachukulia na hiyo hali hadi 2018 sijaugua tena kama nilivyokuwaga naugua, na wala sijapata maumivu tena ambayo nilikuwaga nayapata. Ndo nikaona kabisa kwamba sasa hivi nimefanyaje, nimepona. Hadi sasa ninavyoongea hivyo, hiyo hali ambayo nilikuwaga nayo toka 2010 hadi 2017 mwezi wa 3 haipo tena. Nilipookoka ndio ilivyokuwa.
Na baada ya yote hayo mpaka kupokea uponyaji huo, ulikuja kugundua binafsi kwamba kitu gani hasa ambacho kilikuwa kimekufunga mpaka kukushikilia kitandani na ukawa mgonjwa mahututi?
Kila ambacho kilichokuwa kimenishikilia ni kufungwa, yani tuseme tu kwamba ambacho nilichokuwa kimenifunga, kwa sababu ukiwa mzima hivi utafanya kila ambacho utakachokitamani kwamba nifanye hiki, unafanya. Unaweza ukaji kwamba nifanye kwa ajili ya kutafuta hela, unafanya. Sasa na chanzo kabisa kilichosababisha, naweza nikarudi nyuma kidogo, chanzo kabisa ambacho kilichosababisha yani kwamba hali yangu ikawa ya kitandani, hiyo kuna kitu fulani ambacho nilizungumza hapo nyuma kwamba nilikuwa na biashara ya kutembeza chumvi, yani kwamba umachinga, tembeza chumvi na dagaa kijijini. Nilikuwa sibagui, nilikuwa nachukua mtama, nilikuwa nachukua mahindi, nilikuwa nachukua hela ikipatikana. Hata kuna wanaita huko kijijini wanaita michembe, nilikuwa nachukua kwa ajili ya kwamba nikienda kuuza nitapata hela. Sasa kuna kijana mmoja ambaye alitokea hapo, tukawa tunafanya naye biashara. Yaani alikuwa mchumi zaidi, mimi nilikuwa nauza kama vile nina hasara, kama vile nakula hasara fulani. Siku moja ndo nikaugua magoti haya, yani kaishiwa nguvu. Kipindi hicho bado nipo shule ya msingi. Mama akaja akagombana na huyo jirani, wakagombana, wanaanza kurushiana maneno kwa ajili ya ushirikiano au ushirikina. Mimi sikuyaelewa, sikuyachukulia maana sana, kwa sababu nilikuwa hata sijui mambo ya ushirikina, sijui. Sasa na kuja kurudi kwamba kilichokuwa kimenifunga sasa, kilichokuwa kimeniweka kitandani ni magonjwa, kwa sababu bila ugonjwa nisingekuwa kitandani.
Na sababu ya hayo magonjwa unadhani hasa ilikuwa ni nini sababu yake?
Sababu yake, kwa sababu pale tulipoenda kwa mganga tuliambiwa kwamba ni mambo ya ushirikina, kwamba alitegwa njiani akiwa kwenye harakati zake, na siku moja aliitwa pale kwamba kwa sababu yule nilikuwa namuita kama shangazi, akiniita pale akanikaribisha chakula nikala. Ndo hali yangu ikawa imebadilika, nikaugua ghafla. Ndo ndivyo nilivyoambiwa kwamba yani wewe umefanywa nini? Ushirikina. Ndo hali yako mpaka kuwa hivi, na lengo kubwa yani wanataka wakufanyaje? Wakuue.
Na kanisani baada ya kuombewa uliambiwa hasa shida ni nini? Wachungaji walikwambia nini?
Waliniambia tu kwamba nilitupiwa mapepo. Umeona, mapepo. Nilitupiwa mapepo, yani kiasi kwamba yale mapepo ya yani ambayo ya kuswichiwa kwamba yani wakitaka kufanya hiki wanafanya. Umeona? Kwa mfano kama hii shingo hii ilikuwa ni pepo ambao la kunivunja shingo, nifanyaje? Nifariki. Lakini Mungu alinitetea. Na pia mchungaji alisema ya kwamba, maana waliponiambia kwamba wewe mwili wako ulikuwa umefungwa, Hadi wakaniambia nitoe sadaka kwa ajili ya ukombozi. Nikatoa na sadaka kweli. Kuna mtumishi mmoja aliniambia kwamba na mimi nimeokoka kwenye shida hii ya kuugua. Akaniambia kwamba kwa ajili ya kunifungua zaidi, akaniambia kwamba wakati unaenda kwa mganga huwa tunaambiwa kwamba leta kuku, sijui leta mbuzi, wanaweza wakamchinja yule kuku, wanaita kutoa ndagu. Umeona? Yule mtumishi wa Mungu huyo ambaye ndo huyo huyo ambaye alikuwa ananiombea sana, na wakati mwingine ananiambia kwamba usirudi nyumbani, leo tunapiga maombi saa 6 usiku na saa 11. Wewe ukienda nyumbani hatutafanya maombi. Aliniambia kwamba unapoenda kumchinja yule kuku, maana yake sawa na kwamba unamtoa sadaka kwa ajili ya wewe akufanyaje. Kwa hiyo tunapokuambia kwamba toa sadaka kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kufanyaje, ya kukutoa katika kula ambako ulikokuwa, na kwa ajili ya kukukomboa mwili wako, kukutoa katika kule ambako wachawi walikokuweka na kukuweka katika hali ya kawaida, kukuleta katika ulimwengu ambao ulishahamia. Sasa hivi wewe umeamua kumtumikia Mungu, tukuweke katika hali ulimwengu ambao ni wa Yesu Kristo. Umeona? Nikatoa sadaka. Nikumbuka maana kipindi hicho hata sikuaga hata na chochote, nikaenda kutoa shati. Nikaenda kutoa shati hiyo sadaka hiyo nikainenea, nikatoa, kwa sababu ndo nilikuta yani miaka yote hiyo minne karibia mitano, miaka minne na robo, sikuwa na kazi yoyote wala sikuwa nalima wala kujitumikisha na kazi yoyote, kwa sababu nilikuwa naumwa.